Swali linasema kwamba ni airport gani nitafikia nikiwa naenda Urusi? Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa. Hii ni Maisha ya Urusi ambayo inakujia mubashara kabisa kwa lugha hadhimu, lugha nzuri ya Kiswahili. Mimi majina yangu unaweza kuniita DRACK MC, na niliahidi katika Maisha ya Urusi kupitia chaneli hii tutakuelekeza mambo mengi sana wewe ambaye unapenda kufahamu kuhusiana na Urusi. Na leo, siku ya leo tumekuja na swali moja ambalo limeulizwa na watu wengi, lakini pia tumeangalia changamoto ambao watu wengi wamekuwa wakiipitia ambao wanatamani kusafiri kuja Urusi, aidha kwa masuala ya kiutalii ama masuala ya kimasomo ama kazi. Sa changamoto hii nimeona niielezee kwa uwazi kabisa, na kama ambavyo nimekwisha kuahidi kwenye video ambazo zimepita, nisema kwamba hapa tutazungumzia mambo mengi yakiwa yanalenga kumsaidia mtu ambaye anatamani kufahamu kuhusiana na Urusi. Sasa leo swali linauliza kwamba je, ni airport gani nifikie nikiwa nakuja Urusi? Inaweza ikaonekana ni kawaida kwa sababu mtu anaweza akafikiria tu kwamba anaweza nikatua airport yoyote ile na nikaweza kufika sehemu ambapo ninakwenda. Lakini nimeona kuna umuhimu wa kuwaelezea juu ya hii changamoto kwa sababu watu wengi imekuwa ikiwakuta. Unakuta mtu anasafiri kutoka tuseme Tanzania ama Kenya ama Rwanda ama Burundi ama Kongo ama nchi yote ambayo inazungumza Kiswahili, lakini atakapofika hapa Urusi anakuta atmosphere ni tofauti kabisa, yani mazingira, system iliyopo hapa ni tofauti kabisa. Sasa leo nataka nielezee airport mbili. Kuna airport moja inaitwa DMO, Domodedovo Airport, lakini kuna airport nyingine inaitwa VKO, Vnukovo Airport. Hizi ni airport mbili kubwa ambazo zinapokea ndege kutoka international flights. Sasa changamoto inakuja vipi? Kuna airport ambayo yenyewe iko nje ya mji, yani distance sana, yani iko mbali sana. Lakini pia kuna airport ambayo zote ziko nje ya mji, lakini kuna ambayo ipo at least ipo karibu na mjini. Kwa hiyo utakapofikia airport ambayo ipo karibu na mjini, inakuwa ni rahisi kwako wewe kunavigate. Lakini unapofikia airport ambayo iko mbali sana na mji, unaweza ukapata challenge. Kwa mfano kama hiyo sasa, umefikia kule mbali, hauna mtu wa kupokea, ama umekuja tu wewe kama wewe, na kama unavyojua Warusi hawazungumzi Kiingereza wala Kiswahili, wao wanazungumza Kirusi, na ni mara chache sana kukuta mtu ambaye anaongea Kiingereza, na ndio maana tukaileta hapa ili kuielezea kwa uwazi kwa wale ambao wanapanga kusafiri kuja Urusi. Sasa iko hivi, airport ya kwanza ambayo inaitwa Domodedovo ama DMO, airport hii iko mbali sana na mji, yani usafiri wake una progress kidogo. Yani kwa mfano kama ukitua pale Domodedovo, kitu ambacho utatakiwa kufanya ni either utafute taxi ama utafute basi ama utafute trains. Sasa inategemeana na wewe unakoelekea. Kama unakuja mjini tu hapa, sikushauri uchukue airport ya Domodedovo kwa sababu utatumia gharama nyingi kutoka hapa pale airport kuja mpaka mjini na kisha uelekee sehemu ambapo unakwenda. Labda ikiwa kama una ndege ya kuunganisha na ndege hiyo, labda unakuja Moscow halafu unaelekea labda St. Petersburg ama unaelekea mji mwingine wowote ule, lakini ndege yako ukiangalia pale allocation uliowekewa unatakiwa utue Domodedovo ama VKO na kisha ndege utakayounganisha inapatikana DMO. Hivyo ukifanya uchaguzi wa kwenda kwenye airport hii hapo utakuwa uko sahihi. Lakini kama unakuja Urusi na unajua kwamba utaishia Moscow na ruti zako nyingi zitakuwa ni za hapa mjini, ama unafikia mjini, unataka kufikia mjini moja kwa moja, ama sehemu unayokwenda iko mjini, mimi ningependa kukushauri utumie airport ya VKO, hasa kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi, vyuo vingi viko mjini Moscow. Kwa hiyo kama unakuja Urusi, jitahidi sana uchukue airport ya VKO, iko karibu na mjini. Kama unaunganisha na ndege yako iko DMO, basi nenda DMO.
Kwa nini tunaelezea changamoto hii hapa? Mara nyingi watu ambao wanakuja Urusi huwa wanakuwa wameshafanya mawasiliano na watu ambao wanasafiri, watu ambao watakuja kwa ajili ya kuwapokea wakati wanafanya safari yao. Sasa changamoto inakuja kwamba watu wengi wanaishi mjini. Alafu wewe utakapochagua airport, aidha labda umeona gharama iko chini, ukitua kwenye airport hiyo unakuja kumpa mtu challenge, mtu ambaye anakupokea. Otherwise fanya naye mawasiliano, muulize utue airport gani ambayo itakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kukupa msaada wa kukupokea. Nafikiri hii hapo iko clear. Sasa kama utakuwa na maswali, mimi naomba myaulize moja kwa moja kwenye comment, ama unaweza ukaniface moja kwa moja. Hata kama unasafiri kuja Moscow lakini hauna mtu wa kukupokea kwa ajili ya kuelekeza masuala ya sehemu unapotakiwa kwenda ama kutafutia hotels ama apartments, unaweza ukaniconsult moja kwa moja kwa Telegram. Telegram ndio natumia sana. Unaweza ukanipata kupitia jina hili hapa ambalo nimeliweka hapa, DRACK_MC. Ukiandika hivyo utanipata, niko mmoja peke yake kwenye Telegram nzima. Okay. Topic hii nafikiri imeeleweka vizuri zaidi, na kuna baadhi ya videos ambazo nimeshaziposti ambazo zinaonyesha airport ya Domodedovo inaonekana vipi, lakini kwenye makala inayofuata nitakwenda VKO na nitakuelekeza ni nini kitu gani cha kufanya pale utakapokuwa umetua ndani ya Moscow, yani umefika Moscow kwa mara ya kwanza, ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye. Mpaka hapo nafikiri mtakuwa mmeshaelewa na utakuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi wa airport gani ufikie unapokuja Urusi. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kushare pamoja na nyie ni juu ya video ambayo inakuja. Video inayokuja nitakwenda kuonyesha application ambazo ni za muhimu sana uwe nazo unapokuja Urusi, na hata kabla haujafika Urusi hizo application unatakiwa uwe nazo, kwa sababu utakapokuja Urusi unakuja kwenye dunia nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza, na ninakuomba kama maudhui haya yamekusaidia kwa namna moja ama nyingine, ama unahisi kuna mtu atamsaidia, basi nakuomba usubscribe, like the video, lakini pia unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili wote tuweze kwenda sawa. Karibu sana Urusi, mimi naitwa DRACK MC. Asante.